Yep. What's poppin'? Karibu sana kwenye The Gossip Table by the name of Adabu 13.
It's a girl Sabi baby.
Bana, tuko vizuri kabisa.
Ah, leo una vibe. Ah, kwa unapeleka injili.
Ah, acha kabisa, acha kabisa. Nacheka usoni.
Eh. Ha, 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 ha.
Nacheka kwa dharau. Ha, ha, ha.
Na wapandisha na washusha. Hey.
Bwana, karibu sana. Hii hapa ni 69 Media Host, tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media TZ. Na hope so wewe tayari ni mwana Gossip Table mbea kama sisi, au sio?
Eh.
Umetisha sana.
Tayari tuna kijiji.
Ya, kabisa kabisa.
Ah, tuna kijiji.
Kwanza ujipange, sababu ukishakuwa mbea unabidi una vitu vikubaliana navyo kwanza.
Ah.
Useme yes, mimi siwezi kufanya bila watu fulani kufanya kitu fulani.
Kabisa. Alafu siku hizi wambea tuogope, hatuvai maski.
Yeah, tuvae maski.
Eh, tunajiachia tu, tunajilipua.
Unakuwa tu free, unakuwa free, yani unajiachia everything in the air.
Eh. Eh, yani inakuwa kama ile Marekani yalipua bomu la nyuki.
Nyuki, yeah. Nasema nini kingine hapo sasa?
Hatari na nusu.
E bana, karibu sana na story tuko nayo leo ni kumuhusu Diva the Boss Lady. Unajua ana sauti nzuri Diva nyingi.
Diva diva. Yeah, sana.
Nasikia okay. Yeah, karibu sana.
What else can I do for you? Oh yeah. Nafaa mi kwenda kufiti pale.
Oh, unafaa, unatisha.
Songea director vizuri.
Jamani, 69 wamlinde Sami. Au tukimbie bwana.
Sometimes you can do it, lakini no.
Watu wanapiga simu kabisa hapo. Watu wanapiga simu, mtu anaibiwa.
Hatari. Yaani wewe kuna watu wanasinzia.
Bwana, sasa Diva. Diva, Diva, Diva.
Diva in town.
The boss lady. Oh, mtoto wa TA.
Shwa. Nini?
Kapiga thank you. Kawapa thank you.
Ah, thank you.
Thank you.
Uchafuni.
Kawapa thank you. Kasema jamani sasa kuna muda jambo likikufika hapa.
Au unalitema.
Sami, jambo likikufika hapa, hata liwe lina mazuri kiasi gani, utaliacha tu.
Eh, kabisa.
Sasa Diva bwana, ambaye tushamzoea yuko pale Wasafi Media.
Yeah. Yes.
Muda mrefu sana tunamjua Diva alikuwaga upande wa huko kwanza.
Eh, upande wa huku.
Mawinguni. Alikuwa mawinguni muda mrefu sana.
Ndio. We muuni sana.
Mawinguni huku.
Lakini sasa akaja kwenye cleanless.
Katoka huku ding ding, akatoka kule shwa. Kaingia kwenye Wasafi.
Africa is watching.
Ding ding ding. Ndo akahamia upande wa huku sasa. Baada ya kuhamia upande wa huku, kumbe sisi tunamsikiliza mdada mwenyewe ana sauti nzuri, anatangaza vizuri, ana geng geng lake. Unajua mwanamke kishakuwa na geng geng, she's a superwoman. Yeah, are you a superwoman?
Yes, of course. Yeah, of course I'm a superwoman.
Yeah, superwoman inabidi, yeah, uwe ngangali.
Mi na genge ya wahuni alafu mwenyewe muuni.
Vizuri yani, wewe nakubali kwenye hapo tu. Sasa Diva the Boss Lady bwana, miaka yote yuko Wasafi.
Yes.
Tunamwona ana smile, anacheka.
Kumbe.
Kumbe kuna vitu behind bars
Jamani, ombeni kitu. Sio kila anayetabasamu tabasamu linamaanisha. Kuna watu wana fake smile.
sana sana. Na kwenye hii dunia, maana dunia ishakuwa ndogo sana. Unajua zamani dunia ni ndogo sana, dunia ni ndogo.
Ndogo.
So, ukichukua simu chako ukiperuzi tu dunia imeisha. Ushaimaliza Indonesia wapi? Dunia ni ndogo. So kuna vitu vingi vinaendelea kwenye hii dunia. Na ukifanya kitu chako kizuri, basi jua kuna siku moja utasema kwa mabaya.
Yes.
Yeah, iko hivyo duniani kote.
Hiyo ni point kabisa.
Iko hivyo. Yeah, yani kama watu wanakusifia kwa mazuri, basi tegemea one day the same person, mtu ambaye amekupigia makofi, you are good, you are brilliant, uko perfect. Kuna siku moja huyo huyo anasema wewe ni mbaya kuliko wote, ni mbovu kuliko wote, you are nothing kuliko wote.
Yes.
So just tegemea hivyo vitu vitokee.
Yeah.
Sawa, ndio kishamkuta Diva the Boss Lady. Miaka yote kasifiwa, kumbe sisi hatujui huko nyuma kuna vitu Diva anafanyiwa.
Yeah. Ameongea mengi.
Sasa tumekuja kujua baada Diva yeye mwenyewe kusema mimi na Wasafi basi.
Sema tunaelewa taarifa imesambaa sana na inajulikana hivyo. Sasa waambia si kilichotuleta hapa. Sio kuwapa sasa kwamba eti ndio mlolongo wa taarifa, tunajua mnaifahamu, ila kile ambacho amekizungumza kilichosababisha mpaka taarifa kusambaa.
Yeah. Naam. Yeah.
Tunaelewa vizuri.
Diva the Boss Lady kasema nini kwani?
Akasema mengi jamani.
Kasemaje Diva jamani mwenye sauti nzuri?
Eti moja ya sababu pia zilizochangia, alivumilia sana chuki, alikuwa akichukiwa kwenye ile ofisi.
We.
Watu walikuwa wanamchukia Diva.
Ile ofisi kila mtu anacheka mule. Wanachukiana saa ngapi?
Baba, Palipo sehemu ilipo na mtu zaidi ya mmoja, hakunaga usalama hapo. Anasema almost miaka 4 ya kufanya kazi pale. Kama mtu ambaye alikuwa ni moja kati ya watu ambao labda wanaipigania media iendelee ku brand. Si unajua Diva naye connection nyingi. Lakini kafanya kazi kwa kipindi kile, ndio kwanza asilimia kubwa posti nyingi, story nyingi za kumchafua zilikuwa zikitoka mle mle.
Bwana
Yaani wewe adabu mimi, yani sisi mimi na maana tunakuposti tu 69 Media, tunakuchafua vizuri tu. Umezingua hata kama wewe ni member.
We. Mbona balaa hilo?
Lakini pia mbali na hilo, akatolea mfano pia. Akamzungumzia marehemu Dida Hadija Shaibu. Kwamba naye alikuwa ni among ya watu ambao kwenye vipindi vilivyokuwa anavifanya lazima kwa anamsema vibaya Dida.
We. Marehemu asemi vibaya je?
Dida nani Diva kasema sasa.
Marehemu hasemwi vibaya. Tukae kwenye hiyo point jamani.
Marehemu hasemwi vibaya.
Yaani chunga ndimi zako, ongea vyote vyote vyote, lakini marehemu wewe msifie tu. Hata kama alikuwa anapiga vibao kila siku, sasa marehemu vibao vyake hata viumi. Anapiga kingine viumi kabisa. Yaani marehemu alikuwa na sura nzuri nye. Yaani wewe msifie marehemu. Hakikisha marehemu msemi kwa mabaya. Sasa unapomsema kwa mabaya, basi at least tanguliza neno Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya nini?
Ya kabri.
Au Mwenyezi Mungu amweke mahala pema Basi at least tanguliza hayo maneno kabla ya kumuongelea.
peponi. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Kwa sababu
kwani unahisi Diva alitanguliza hilo neno kabla ya kuongea?
Alikuwa anaongea kwa kupanic.
Alikuwa anatiririka.
Kwa sababu ile sauti itaka kutangaza kipindi cha usiku kana inapotea.
Ilikuwa inapotea. Just imagine ukutana gazeti limeandikwa kichwa cha habari chasema Diva atema nyongo. Eti walikuwa wanamchukia.
Nani huyo? Kwani bosi yeye vipi? Bosi na Bosi nani mcheza yope imekuwa?
Bosi nani?
Kwani bosi hajasema chochote?
Bwana sema, lakini Diva naye alimzungumzia bosi. Hivi kumbe nasikia bwana Diva ana tattoo bwana.
Ni nani ya bosi?
Ya bosi.
Alikuwa nafikiri peke yake, hadi Harmonize anayo.
Alafu anasema anampenda.
Mpaka Harmonize anayo.
Anampenda.
Yule naye kila mtu anampenda rafiki yangu. Hata tule tumweke ngo gani? Unajua Diva kila msanii anampenda.
Tutegemee tumuone labda upande wa pili pia. Labda ataenda upande wa pili. Kule nako ndio kwa DX.
Kule ambapo Sasa yani kitu ambacho kigumu kwenye hii dunia ni kuwapenda wale jamaa wawili kwa pamoja.
Hiyo ndio shida sasa.
Yaani ulishapenda huku alafu upende na huku.
Hiyo ndio shida.
Basi wewe tegemea tu kuna sehemu utaikosa. Huwezi kupendwa kote. Kuna mmoja anakupenda na sisi tunajua historia ya Diva na Alikiba, they had something. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea between Alikiba na Diva.
Na Diva.
Ehe. Sasa kama wale wataamua kurudisha majeshi kwa namna yoyote ile, wataamua bwana, hey, okay, somo toka huko, njoo nikuveshe king hapa. Njoo ukae sehemu ambayo kuna sehemu watu wanaveshwa macrown hapa, njoo ukae nikuveshe kitu hapa. It can happen.
Anything.
It can happen, lakini lakini
Ila
Sami, hii sio mara ya kwanza Diva anasema anaacha kazi Wasafi.
Kumbe michezo yake.
Trust me, hii karibuni mara ya tatu inajua.
Kumbe michezo yake.
Hii mara ya tatu anasema anaacha kazi Wasafi. Lakini katika siku zote ambazo yeye anasema anaacha kazi Wasafi, siku ya leo ndio katangaza rasmi kwamba mimi sipo tena Wasafi. Kaongea kwa kinywa chake. Mara nyingi kwa tunaona tu anaandika and then tunamwona anarudi. Sasa tunajiuliza imekuwaje? Kumbe inakuwa ni bado. Sasa safari hii ikafunguka kwamba mimi naondoka, lakini ndio safari yangu ya mwisho na Wasafi Media.
Okay, sawa. Macho kwa screen. Lakini bwana, kuna wakati pia kwenye haya maofisi haya bwana, unaweza mtu kaonesha jitihada zako. Sio unaelewa miaka yote, lakini siku zote tunaambiwaga bosi hana shukrani. Bosi hana Kazi ya mkazo.
shukurani. Kwa sababu Bosi hana shukurani.
kazi ya mkazo.
Kwa sababu kama mfanyakazi amefanya vipindi vyake kwa miaka mingapi? Diva Miaka 4.
4.
4 years in Wasafi. Watu wanakaa usiku wanamsikiliza na wanapata matangazo kupitia yeye.
Ndio.
Watu wanasikiliza vizuri.
Ana connection pia za matangazo.
Na tena kuna mtu wa ndani kabisa. Mtu wa ndani akasema pale akikosekana yule kwenye kipindi mambo yanakuwa yanaenda DJ akiambiwa play nyimbo namba 2 na play namba 4.
Mlama. Oho.
Vitu viko sawa. Yaani akikosekana hivi vitu Ni nyimbo tu.
Wakashangaa ni nyimbo tu. Vipi?
Sasa.
Maana sasa watu DJ anachoka kuplay zile nyimbo za usiku sana mpaka mapambio.
Mapambio.
Ameniokoa.
Ameniokoa.
Unajua kusikia? Unashangaa tu kipindi cha usiku vipi? Uko single.
Wewe tena imekuwaje jamani?
Sweetie, sweetie,
Mimi nataka kumsikia Celine Dion maana yake upo single. Au ya kwa ex na andazi. Sasa ex na andazi na mimi jamani, nimekaa usiku kusikiliza wimbo wa Celine Dion lakini nimebeleza my heart will go on na ex na andazi. Hey, come on. Kwa hiyo Wasafi, uongozi mzima wa Wasafi, mabosi wa Wasafi, kama Diva anasema ni vya ukweli, wanavyofanya ni vya kweli, basi inabidi wajirekebishe.
Yes.
Wajirekebishe. Najua wao ni media kama sisi. Sisi wote ni media. Kwenye media kuna vitu vingi sana huwa vinaendelea. Pengine watu wengine huwa hawafahamu. Watu wa nje mara nyingi huwa hawajui kwenye media kuna vitu. Unajua sometimes unakuwa watu kwenye media muda wote wana smile. Kama sisi hapa. Let me smile. Hujui vitu,
Hujui kumbe kuna mtu hana hela bwana.
Hana hela hapa tunacheka tu.
Kuna mtu hela ishwa.
Hapo sasa unaambiwa adabu na shilingi ngapi hapa na jisaji unakuta anatoa 350. 350 50 ya nini bro?
Lakini hapo unacheka, unatabasamu.
Ndio hivyo unacheka. Ukicheka 200,000 lakini milioni. Haya mfukoni una shilingi ngapi? 350 au 800 na 850. Haya nauli ukifanya nauli ya kwenda kwenu unabaki na 50. 50 ya nini bro? Mpe hata mtu kidogo ambaye ana uhitaji basi.
Yeah, sure.
Bwana, so mada ilikuwa ni ya Diva. Kuna kitu cha kuongezea hapo Sami?
Cha kuongezea basi ni sahihi tu kama kaona ndio maamuzi sahihi ameyafanya. Tumwombe tu kila la heri. Lakini kama ni kweli alichokizungumza Diva kwamba chuki zilikuwa zikimwandama pale, this is not fair. Kwa sababu wote ni wamoja.
Yeah, iko sawa.
Yaani ukishaenda sehemu, sababu na wewe kwanza bosi hanaga rafiki. Si unaelewa vizuri?
Okay.
Bosi yani unasema ati umfurahishe bosi, umnafikie, unafikie wenzio, bosi hanaga rafiki hata siku hii, iko siku na utaondoka. Kwa hiyo hizi mambo za kuchukia chukiana kwenye maofisi najua zipo. Hii mwisho wa siku angalia mtu ambaye unamwekea chuki, kuna familia inamwangalia nyuma, kuna watu wanategemea. Yaani kuna ugali ambao wanakula watu wanategemea mgongo wa yule mtu. Sio kitu kizuri, ni mbaya sana.
So at the end tuseme kila mtu anakuwa friendly kwenye harakati. Ili maisha yaende vizuri.
Kabisa.
Unapokuwa friendly vitu pia vinaenda friendly. Bwana, hii hapa ni The Gossip Table, lakini una nafasi ya kuandika maoni yako kwenye mada ambayo tuko nayo siku ya leo kumuhusu Diva. Je, unadhani kuondoka kwa Diva kwenye ile media kuna pengo litakuwepo ama pengo linazibika? Madentist ni wengi. Madaktari wa vinywa ni wengi.
Siku hizi Wanaweka tu, unaziba.
Unaziba pengo.
Unaziba. Watu siku hizi wanaweka paka foil kwenye meno. Kama stukizi.
Tuage kama ndo upo kwenye kile kipindi cha nani?
Kipi?
Kile kipindi cha Cha usiku.
Cha usiku. Oh, okay, thank you for your time guys, and see you next time. Stella Diona nakwambia my heart will go on.
Goosebumps, goosebumps, goosebumps.
It's the girl Sammy Babe alongside the Dr. 10.
Yeah, yeah.
Bye bye.
Bye, you know.